بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Jawami' al-Akhbar الإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، نفكي الحديث الثلاثون، حديثي يا 30 katika orodha ya hadithi alizozitaja katika kitabu chake hiki. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مرض العبد أو سافر كتب له ما كان يعمل صحيحا مقيما. رواه البخاري. حديث يا أبو موسى الأشعري رضي الله عنه iliyopokelewa na Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema: idha marida al-'abdu au safara, anapokuwa mgonjwa mja au akasafiri, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqima, ataandikiwa ajri ya yale aliyokuwa akiyafanya akiwa na afya yake na akiwa si msafiri, muqim. وهذا فضل من الله جل وعلا، hii ni fadla kutoka kwa Allah jalla wa ala. لأن المرض يمنع العبد عن مزاولة ما كان يعمله من الصالحات في حال الصحة. Sababu maradhi huwa ni kizuizi kinachomzuia mja kutokamana na kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya katika amali njema wakati wa siha yake. فإذا حال المرض دون ما كان يعمله في حال الصحة كتب الله له من الأجر كأنما عمله. Maradhi yakiwa ni kizuizi pasi na mtu kuweza kufanya amali ambazo alikuwa akizifanya wakati ana afya yake na siha yake, Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia katika ajri kama aliyefanya ile amali, na mfano wake akiwa katika hali ya safari. Wasafaru mahfufun bilmashaqqa, safari mara nyingi imezungukwa na mashaka. Wa huwa qit'atun min al'adhab, safari ni kipande cha adhabu, kama jaa fi alhadith as-sahih, as-safaru qit'atun min al'adhab. Wasafari pia humzuia Muislamu kutokamana na kuyafanya yale aliyokuwa akiyafanya katika hali yake ya kawaida akiwa si msafiri. Wa min fadli Allah jalla wa ala an yassara mithla hadhihi al-ujur. Katika fadhila yake Allah azza wa jalla amewafanyia watu sahali na wepesi kwa kuwapa ajiri kama hizi. وهذا يدلنا على أنه لا بد من الإكثار والمحافظة على العمل وقت الصحة والإقامة. Na hii yatuonyesha kuwa ni lazima kwa mja awe atakithirisha na kudumu katika kufanya amali za kheri wakati ana afya yake na wakati si msafiri. لأنه إن لم يكن للإنسان عمل في حال الصحة والإقامة فما الذي يكتب له في حال مرضه وسفره؟ Ikiwa mja hana amali yoyote anayoifanya katika hali yake ya kawaida na katika hali yake ya siha akiwa si msafiri, taib aandikiwe nini akiwa mgonjwa? Ama aandikiwe nini akiwa msafiri? Hana chochote anachokifanya. Utasema alikuwa akifanya kwa mfano ibada fulani za sunna, kisha aliposafiri ikawa hawezi kuzifanya zile ibada, ataandikiwa ajiri ile kana kwamba amezifanya ibada kama zile. Taib, huyu hana chochote cha kufanya, hafanyi kitu wakati wa siha yake, wala hafanyi chochote wakati si msafiri, aandikiwe nini? Kwa hivyo ni wajibu kwa mtu kujibidisha katika amali wakati anapokuwa na siha yake, wakati si msafiri, ili apate ajiri hii. Kwa Muislamu achukulie ni fursa wakati wa siha yake kabla hajateremkiwa na maradhi. Alwajib alinayatu bihali as-saa wal-afia wal-amn. Uwe na inaya na hali yako ukiwa katika hali kunjufu, Allah amekupa afya na amani, utumie ni ghanima hiyo, ni fursa ya kufanya amali njema kabla nuzuli ma yudatu, kabla hakijashuka kinyume chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema igtanim khamsan qabla khamsin wa dhakara minha sihhataka qabla maradhik, siha yako kabla ya maradhi. Chukulia fursa ya siha kabla hujashikwa na maradhi, utalala baba, usikae hivyo. Siha yako uitumie kabla ya kufikiwa na maradhi. Katika hadithi nyingine, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Wengi katika watu neema kama hizi ughurika wakazipoteza, ikawa watajipunja nafsi zao na fadhila ya kufanya amali njema wakiwa katika siha na wakiwa katika faragha. Isije ikafika wakati mja akapata maradhi, nguvu hana tena, pengine awe mtu mzima, masikizi yake hayasikii tena kama kawaida, kuona kwake si kama kawaida tena, bali hufikia baadhi ya watu akapigwa na maradhi waliyadhu billah, ama na utu uzima, mpaka kushindwa kuubeba msaafu. Huu msaafu ataka kuubeba kuusoma hawezi. Na katika hali kama hii ndio ukamwona mtu ajuta zile siku zilizopita, namna alivyozipitisha kwa mambo ya kipuzi, waliyadhu billah. Fastamil jawarihak qabla an tad'uf, tumia viungo vyako mwanadamu kabla havijadhoofika.
Waghtanim hala as-sihha wal faragh, chukua fursa ya hali ya siha yako na afya yako na faragha uliyoipata, qabla an tubtala bimaradhin yuq'iduka au safarin yub'iduka au shaghilin yushghiluka, kabla haujaonjwa na maradhi yakakuketisha ukawa huwezi tena kufanya chochote, au safari ikakufanya uwe mbali ukawa huwezi kufanya yale uliokuwa ukiyafanya, au yale ambayo lau kama ungelikuwa katika hali ya kawaida ungeliyafanya, au jambo likakushughulisha kisha baada ya hapo ukajuta. Wala tahina mandam, na majuto wakati huo hayatakufaa chochote. Hii hadithi iliyopokelewa na sahaba Abu Musa, alikuwa Abu Musa radhiyallahu anhu akiitaja sana wakati wa safari. Istahaba Yazid ibn Abi Kabsha wa Abu Burda fi safari, fakana Yazid yasumu fi safar. Yazid ibn Abi Kabsha na Abu Burda walisuhubiana katika safari. Yazid akawa afunga katika ile safari. Faqala lahu Abu Burda, Abu Burda alimsikia Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu akisema mara nyingi maneno haya, sami'tu Aba Musa miraran yaqul, nimemsikia sahaba Abu Musa mara nyingi akisema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha marida al-'abdu aw safara kutiba lahu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Akamtajia hii hadithi, ay inna man kana ya'malu 'amalan salihan, yule ambaye alikuwa akifanya amali njema, min salati tatawwu'in au siyami tatawwu'in au nahwihi, asali swala za sunna kwa wingi, kadhalika funga somu za sunna na mfano wake. Thumma safara au marida, kisha akasafiri au akapatwa na maradhi. Famana'ahu dhalika min ada'i al'ibadati allati kana yatatawwa'u biha, ikawa sababu hizo zitamzuilia yeye kutokamana na kufanya zile ibada ambazo alikuwa akizifanya kabla ya hapo katika ibada za sunna. Kataba Allahu lahu ajra مثل العبادة التي كان يفعلها في حال صحته وحال إقامته. Allah subhanahu wa ta'ala atamwandikia ajri mfano wa zile ibada alizokuwa akizifanya katika hali ya siha yake na hali ya kutokuwa msafiri. وفي هذا الحديث عظيم فضل الله تعالى على عباده. Katika hadithi hii tupata faida fadhila kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, wa fadlu al-amali fi hali al-iqamati was-sihha liyanala hadha al-ajr idha safara au marida. Na fadhila ya mtu kufanya amali katika hali ya kuwa yeye si msafiri na akiwa na afya yake na siha yake, ili apate ajiri hii kubwa anapokuwa katika safari au anapokuwa ni mgonjwa ana maradhi. Kwa hivyo ajiri hii kuipata itategemea hali yako kabla ya kuwa msafiri, itategemea hali yako Kabla ya kuwa na maradhi. Na hizi sababu mbili zimetajwa ni mfano, haijamaanisha kuwa sababu ni hizi mbili peke yake, la. Kuna uwezekano kukatokea sababu nyingine ikakuzuia wewe kutokamana na kufanya amal, na ni sababu ya kisheria. Kama kwa mfano mtu akapewa jukumu la kusimamia jambo la Waislamu, jambo lolote la Waislamu, likawa litamshughulisha yeye jambo hili la Waislamu kutokamana na kufanya amal alizokuwa akizifanya kabla ya kupata majukumu mazito kama hayo, huyu pia atalipwa, sababu ile sababu ni sababu ya kisheria. Na hapa kuna masala sunanu rawatib kama qabliya na ba'diya hizi katika hali ya safari la tuf'al fi hali safar inda aljumhur. Jumhur ulama wamekwenda kuwa mtu hafanyi ibada za sunan arrawatib katika safari, لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يداوم على شيء من النوافل في السفر إلا على ركعتي الصبح والوتر. Mtume صلى الله عليه وسلم hakuwa ni mwenye kudumu katika chochote kile katika swala za nawafil isipokuwa rakaa mbili za kabla ya alfajiri na swala ya witri. Hizi mbili alikuwa haziwachi Mtume sallam katika hali zote, akiwa si msafiri, akiwa ni msafiri. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.